Leo nimehemewa na furaha katika historia ya mkoa wa Tanga na taifa kwa ujumla kuona kwamba meli kubwa yenye uwezo wa kubeba zaidi ya tani 55,000 inatia nanga kwenye eneo la bandari yetu. Kama mnavyofahamu, bandari yetu ilijengwa mwaka 1891 na Wajerumani, na tangu hapo meli zote kubwa zimekuwa zikitia nanga zaidi ya kilomita 2, na hivyo kuifanya bandari ya Tanga kuwa ina gharama kubwa kwa uendeshaji, lakini pia kutokuvutia meli kubwa na wafanyabiashara kuja kufanya biashara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi wake alioufanya wakati anaweka jiwe la msingi pale Chongoleani la kuielekeza mamlaka ya bandari kuanza uchimbaji wa bandari yetu. Bandari ya awamu ya kwanza uchimbaji umekamilika, na ndio maana sasa meli leo tunaiona imeweza kutia nanga, ina zaidi ya tani 55,000 kwa wakati mmoja. Hatua ya pili ni kujenga gati. Gati sasa litawezesha kuweza meli kuja kutia nanga moja kwa moja. Kwa hiyo yale mabaji yaliyokuwa yanasomba mzigo kilomita 2 kwenda na kurudi, maana yake kilomita 4, sasa atachukua mzigo kwa mita 100 kutoka pale kuja kwenye nchi kavu, na hivyo kuwezesha muda wa kukaa kwa meli katika bandari yetu ya Tanga kuwa mfupi zaidi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi ni shukuru bandari, kwa sababu hatua ya kwanza imemalizika, kazi ya pili inayofanyika sasa ni kuvutia wafanyabiashara. Tunaishukuru bandari tayari imeshaanza kuchukua hatua kwanza za kupunguza tozo ambazo zinatozwa kwenye bandari yetu. Meli hii mnayoiona ni maamuzi magumu yaliyofanywa na mkurugenzi mkuu wa bandari Ndugu Kakoko ya kupunguza gharama zinazochajiwa kwenye bandari yetu ili kufanya mazingira ya bandari yetu ya Tanga kuwa ni mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Rai yangu, najua bado ziko tozo ambazo zinahitaji kuangaliwa na bodi. Hakuna sababu ya kuchelewesha jambo hili. Tungependa meli ziweze kutia nanga kwa wingi na hivyo kuifanya bandari yetu ya Tanga kuwa active, lakini pia kuifanya mkoa wa Tanga kuweza kutoa mchango mkubwa kwa taifa letu. Lakini eneo la tatu ni kwa wafanyabiashara ndani ya nchi na nje ya nchi. Hakuna sababu ya kuendelea kushusha shehena kwa majirani zetu walioko hapa nchi jirani. Hakuna sababu. Kama kweli ni wazalendo, zile sababu walizokuwa wanazitoa sasa zinaenda kuwa ni historia. Meli kubwa wanaiona iko hapa, kwa hiyo hakuna sababu ya kupeleka mizigo kwenye nchi jirani ambako wanatoa mchango kwa wenzetu. Eneo la nne ni kwa Watanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Tanga. Tuchangamke, hizi ni fursa. Kutakuwa na ajira nyingi sana hapa. Zaidi ya watu 200 kwa siku moja wataweza kuajiriwa. Kwa hiyo mapato ya taifa letu yataongezeka, lakini mapato ya bandari yetu yataongezeka. Nirudie tena kumshukuru sana Dr. John Pombe Joseph.